Tuju atolewi kesho kwa mahakama, zote tutaandamana kutoka ziwa mpaka kila mahali pengine. Wangapi wako tayari kuandamana? Kwa sababu Tuju alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Na hata tukiwa hapa niliona simu mbili za Uhuru, nikimaliza nitampigia simu. Pengine alikuwa akisema ulizeni mambo ya Tuju. Kwa hivyo Kenya lazima iwe nchi ambayo inazingatia katiba tuliyowachiwa na marehemu Mwai Kibaki, ambaye mimi mwenyewe nilikuwa naibu wake miaka 5. Uchumi wa Kenya ukakuwa marudufu. Kila mwananchi wa Kenya alikuwa na pesa angalau mfukoni. Ile kidogo ilikuwa imewachwa na Kibaki, Ruto amechukua yote, analeta affordable housing, analeta SHA, anaharibu masomo ya watoto. Na tukisema hivi anakasirika. Kwa hivyo lazima Kenya ijue ni nchi yenye uwazi. Haiwezi tena kwamba unaweza ukamnyamazisha mwananchi wa Kenya kutosema yale anajua anataka kufanya kwa kikatiba. Kwa hivyo watoto wetu tunakuja hapa, nyinyi watu wa Kiharu, tuseme hivi. Tumesikia kijana mmoja anaitwa Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot nilikuwa na yeye kwa kikao cha Bomas. Niliona kama alikuwa kijana muungwana. Lakini juzi Aaron Cheruiyot anasema ati watakuja wamshike Riggy G. Nyinyi mtakubali? Wangapi wasema hatutakubali, tutatoka zote zote zote? Wadhubutu. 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 Because you cannot radicalize the Kenyan people. Enough is enough. Kenya will never take abductions. Kenya will never take intimidation of their leaders. William Ruto, ujue mimi niingie hiyo maneno kabla ya nyinyi nyote. Si ni kweli? Naweza kupima kiongozi nikajua ni kiongozi. Huwezi kuzuia Riggy G asiwe kiongozi katika Kenya hii. Haiwezekani. Ulimtoa nguo wakasema impeach, mimi nikatoa amri kwa Wiper Patriotic Front nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! Mko tayari? Si nyinyi ni wakombozi? Kiharu ndio wakombozi nambari 1. Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari Kiharu leo hii kukomboa nchi yao? Tumetosheka. Kwa hivyo wadhubutu kuleta mahangaiko. Sisi wengine wanasheria, nikalili ndugu huyu mwingine wasalimie. Hapa tuna wakili Njiru na muamrisha ni mtu wa Wiper. Na muamarisha mambo ya Smartmatic. Vijana wamesema hashtag tuko kadi. Mko hivyo? Hashtag mko kadi. Hata hiyo hashtag Ruto anataka kunyakua. Wangapi wanasema hamtamkubali anyakue hashtag yenu? Kwa hivyo nyinyi chukueni kura kuanzia tarehe 29. Tunawahakikishia sisi kama United Alternative Government, mkichukua kura zenu tutahakikisha tunazilinda. Safari hii ni kukomboa Kenya. Safari hii hakutakuwa wizi. Ukiiba utapelekwa na watu wa Kenya sijui wapi. Na Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya. Kenya sio Singapore. Na mimi niko na ndoto kuongeza ile orodha ya ndugu amezungumza hapa juu ya yale mambo tutarekebisha na kuhakikisha tunainua uchumi wa Kenya. Unaona nchi ya Dubai sasa imekuwa na shida. Dubai hakufikiki, kuna vita, mizinga, ingine natoka Iran, kwingine. Sisi tutaanzisha Dubai yetu Mombasa tukichukua mamlaka ya serikali. Hatutaita Dubai, lakini tutahakikisha tunabuni nafasi sawa ili kwamba Wakenya wasiwe kusema Dubai tulikuwa tukienda hakufikiki. Na sitaki inukuliwe kwamba ati ni jambo la kimiujiza. We are going to work hard as was of course enunciated by the founding fathers of this nation. Kwa hivyo nyinyi sio watu wa kuuziwa uoga, watu wa Kiharu. Wakichukua, wakimgusa Riggy G, tutaenda for them. Si ni kweli? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya, Tuko na kuzo mwingine anaitwa Honorable Eugene Wamalwa, mwambie hi cousin.